Moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri na still bado wanafanya vizuri kwenye muziki wa rap nchini Marekani, of course hutaacha kumtaja Kendrick Lamar. Na tunafahamu kwamba jana kulikuwa kuna ugawaji wa tuzo za Grammy, na of course, I mean kwamba Kendrick Lamar ni moja kati ya wasanii ambao wameongoza kuchukua tuzo nyingi zaidi kwenye usiku ule wa Grammy, sijui umeelewa. Na moja kati ya kipengele ambacho amechukua tuzo ni kwenye kipengele cha Best Rap Album, ambapo ni ile albamu yake ya Gen X, ambapo hii ngoma ameimba mwenyewe bwana Kendrick Lamar. Lakini pia kwenye Record of the Year ni ngoma yake ya Luther, ambapo kamshirikisha SZA, umeelewa. Sasa watu wengi wamekuwa wakiuliza maswali mengi sana kuhusu Kendrick Lamar, kuhusu kwamba kupokea tuzo za Grammy na vitu kama hizo. Amechukua Grammy kama 3 kama sio 4, umeelewa. Sasa watu wengi huwa kwenye kipengele hiki cha Best Rap Album, watu wengi wamejaribu kuizungumzia tofauti. Wengine wakasema kwamba mtu ambaye alikuwa deserve kuchukua hapa ni kuachana Kendrick Lamar, mtu ambaye alikuwa ana deserve hapa ni Drake na vitu kama hizo nini. Ni kwa sababu tu hao watu wana beef fulani fulani hivi, kuna makundi kati ya Drake pamoja na Kendrick Lamar na vitu kama hizo. Wengine wakasema kwamba Kendrick Lamar ha deserve tuzo kuchukua ambao amezichukua, lakini mtu ambaye alikuwa ana deserve kuzichukua hizo tuzo ni Drake. Lakini kuna wengine ambao wamemsupport na kumpa congrats za kutosha mara baada ya yeye kushinda tuzo za Grammy. Niambie mtazamo wako ni upi juu ya hii post ambayo nimekuwekea, lakini niambie kati ya Kendrick Lamar pamoja na Drake ni msanii gani ambaye wewe unahisi unamkubali kwenye upande wa kurap? Ciao.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.